أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-khalq hina khalaqahum ghaniyan an ta'atihim aminan min ma'siyatihim li'annahu la tanfa'uhu ta'atan man ata'a wa la tadhurruhu ma'siyatun man 'asah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahi alalamin Abil Qasimi Muhammad. Yaqulu Allahu fi muhkam kitabihi almajid, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyama kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, qala Allahu ta'ala as-sawmu li wa ana ujzi bih. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim. Ikhwa al-mushahidin, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika vipindi vyetu, na kwa mara hii katika mwezi wa Ramadhan. Tunakutakieni baraka za mwezi huu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie uwe ni mwezi wa maghfira, uwe ni mwezi wa taa, uwe ni mwezi wa kubadilika katika sira, ni mwezi wa kutufanya kwa Waislamu amalan na sio kwa majina tu. Kipindi chetu kinazungumzia ahkam za saum ya mwezi wa Ramadhan. Ahkam za saum ya mwezi wa Ramadhan. As-sawm huwa mawdhu' min mawdhu'ati al-ahkam ash-shar'iyya al-mubayyanatun lada al-muslimin wa ghayrihim min ahli al-kitab. Saumu ni miongoni mwa maudhuu za ahkam ambazo ziko wazi kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, miongoni mwa wale walioshushiwa vitabu, kama aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliyoisoma inavyoainisha kwamba amefaradhisha, enyi mlioamini, nimewafaradhishieni saumu kama vile alivyofaradhisha kwa wale waliokuwa kabla yetu. Aya hii inaonyesha kwamba ibada ya saum pamoja ni katika ibada ambazo zipo kwa Waislamu, vile vile ni ibada ilikuwepo kwa wasiokuwa Waislamu, kwa dini ya Kikristo, dini ya Mayahudi na wengineo walioshushiwa vitabu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam abainisha kwamba atakayefunga, katika hadithi pia niliyotanguliza, atakayefunga saumu Mwenyezi Mungu ndiye atakayempa ujira, kwa sababu saumu ni miongoni mwa ibadat. Hii ni masala ya kwanza kabisa na ni ibada tukufu miongoni mwa ibadat ambazo zipo katika sheria ya Kiislamu. Lakini saumu ambayo tumesema ni miongoni mwa maudhu, saumu hii inaweza ikawa ina hukumu mbalimbali. Kuna wakati saum inakuwa ni wajibu, kuna wakati saum inakuwa ni haram, vile vile kuna wakati saum inakuwa ni mustahabu, na kuna wakati saum inakuwa ni makruh. Zile ahkami al-khamsa, ahkami taklifia, zote zinaweza zikahusika katika maudhui hii. Saumu ya wajibu inaweza ikawa ni kama vile saumu ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani saumu yake inakuwa wajibu kwa kuthibiti kuonekana mwezi wa Ramadhani, mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Lau utaona mwezi, utaona mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, ina maana ile saumu sasa inakuwa ni wajibu kuifunga. Au njia nyingine ya kuthibiti saumu hii ya wajibu wa Ramadhani ni shahadat adlain, shahada shar'iyya, kuonekana kutolewa shahada ya kuuona mwezi kwa watu wawili kwamba wameuona mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wale watu wawili ni wenye kuchukuliwa shahada zao, ima ni wanaume wawili au mwanaume mmoja na wanawake wawili. Na njia nyingine vile vile ya kuthibiti mwezi wa Ramadhani na muandamo wa mwezi Ramadhani ni kukamilika siku 30 za mwezi wa Shaaban. Ikikamilika siku 30 za mwezi wa Shaaban, inakuwa saumu na wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhani inakuwa fi'liya, kama wanavyosema wenyewe watu wa ilmu al-usul. Inakuwa ni wajibu sasa yule mukallafu aweze kuiendea hii. Lakini njia ya mwisho wanaita ni shiaa, ni kutapakaa kwa habari, ambapo kutapakaa kule kunakuwa kuna kinzana na watu wale kuwa wamekubaliana kueneza uongo kwamba mwezi umeandama. Hizi takriban ni njia nne za kuthibiti kuonekana mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Na njia hizi zinapotumika, ikawa mwezi wa Ramadhani umeingia, saumu ambaye ni ibada inayopatikana katika mwezi huu inakuwa sasa ni wajibu. Ni kama vile swala ya adhuhuri kabla ya saa 6 saa 7, ile swala ni wajibu. Lakini inapofika saa 7 sasa inakuwa ni fi'li, alwujub fi'liya. Inabidi sasa uende ukafanya vile vitendo vinavyotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ibada mwezi wa Ramadhani tuliokuwa nayo, ibada tuliyokuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani ni ibada ya saum. Na Mwenyezi Mungu kama alivyoanza anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyama, nimewafaradhishieni ibada ya saum. Amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala wanazigawanya pande mbili. Kuna amri wanaziita awamir tawasuliya, amri tawassuli, ambayo amri tawassuli wanakusudia ni zile amri Mwenyezi Mungu anatupa, lakini ndani yake unakuwa unapotaka kutekeleza amri ile hauna ulazima wa kukusudia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili jambo lile litahakak, ili uwe umetekeleza amri ile katika ulimwengu wa fil kharij. Lakini kuna amri zingine za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapoamrisha kile kitu unatakiwa ukusudie kutenda kile kitu kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hizi zinaitwa awamir ibadiyya, amri za kiibada, ikiwa miongoni mwayo ni saumu. Wajibu wa saumu ni wajibu unaotakiwa ewe mukallaf kuuendea ukiwa una nia. Masala ya kwanza kabisa tunapozungumza kuhusiana na ibada hii ya saumu ni masala ya nia. Nia ni jambo gani? Nia ni nini? Hili ndio swala ambalo tunatakiwa tulijadili. Ma hiya haqiqatu niyya, ni ipi uhakika wa nia? Lau utaendea ibada yeyote ukaacha kuwa na nia, ukatenda vile vitendo, lau fardhan tuseme ni swala, ukasimama Ukatoa takbiratul ihram, ukasoma suratu Alhamd, ukasoma suratu An-Nas mathalan, ukarukuu, ukasimama, ukasujudu, ukatenda vile vitendo vyote vya swala bila kuwa umetia nia ya kuswali swala fulani maalum, swala ile inakuwa ni batil. Tofauti na zile amri za ambayo tumezisema mwanzo, tawasulia, mfano kutoharisha nguo. Nguo ikinajisika, ukitaka kuitoharisha si lazima useme utahir hadha thawb qurbatan ila Allah ta'ala. Hata usiposema nguo ile itatoharishika. Lau ukiiweka chini ya mvua, mvua ikainyeshea, nguo ile itatoharika. Vile vile ukiidumbukiza katika bahari, nguo ile itatoharika bila kuwa wewe umekusudia kuitoharisha. Vile vile muamalat, iqaat, kama miamala ya kibiashara, Mwenyezi Mungu anasema aufu bil uqud. Ni wajibu sisi unapomuuzia mtu umpe kile ambacho umemuuzia, na kile kitu kinakuwa ni milki yake. Lakini ninapokuuzia kitu, si nikisema na kuuzia qurbatan ila Allah ta'ala, haimaanishi kwamba hii kitu kimekuwa sasa ni ibada. Kuna utofauti wa amru na ibadi na al-ibada. Amru al-ibadi, wanasema al-ibada ni lile jambo unalokusudia wewe kujikurubisha kwalo kwa Mwenyezi Mungu. Yumkin qasd al-qurba, unaweza kukusudia kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia jambo hilo. Lakini tafsiri hii baadhi ya maulama wanasema sio sahihi. Hii si tafsiri ya ibada, kwa sababu mtu anaweza akajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunywa maji, akasema ashrub hadha alma qurbatan ila Allah Ta'ala. Kusema qurbatan ila Allah Ta'ala kama vile tunavyosema kwenye swala haimaanishi kunywa maji kumekuwa ibada, kunakuwa ni amrun ibadi wa laysa al-ibada. Vile vile kutoharisha nguo, vile vile kuuza na kununua si maswala ya kiibada, lakini unaweza kukusudia kujikurubisha. Hivyo taarifu sahihi ya ibada ni kwamba huwa kul ma yatawaqaf tahaqquqihi fil kharij ala qasdi alqurba, ni kile ambacho kutokea kwake, kutendeka kwake kunasimama kwa msingi wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lau usipojikurubisha, ile haiwi tena ibada, inakuwa ni mazoezi umefanya, lakini si ibada. Tofauti na jambo la kwanza tuliloashiria, usipojikurubisha bado itakuwa ni nini? Ni sahihi, na watu watakuwa mmeuziana sahihi, nguo itatoharika, lakini si ibada. Hii ilikuwa ni tofauti kati ya amru tawassuli na amru ibadi. Lakini nia kama nia, tunapojiuliza huenda tukasema nia ni nini sasa? Ni kitu gani kinakusudiwa tunaposema an-nia? Taarifu ziko nyingi zinazoelezea nia, lakini taarifu za kuelezea nia ni nini zipo nyingi, lakini zote zina ukaribu. Wanasema an-niya huwa al-azmu ala itiyani al-fi'l bida'i al-qurba, ni kuazimia, ni kutaka kuendea kitendo fulani, kutenda jambo fulani kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kuna mambo mawili mtu unaweza ukawa unajiuliza, al-azmu ni nini? Kuazimia kutenda jambo ni kitu gani? Na vile vile swala la pili, da'il qurba, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni nini?
Na ili kuliweka hili, tunaweza tukasema kwamba mwanadamu kuna baadhi ya vitendo kwake ni lazima vitokee. Mfano kupiga chafya si tendo ikhtiyari, lazima litokee hilo tendo. Ni mwili unajiendesha. Daqatil qalb, mapigo ya moyo ni moyo na mwili unajiendesha wenyewe. Haya matendo si matendo ambayo unaweza wewe kuwa na khiari ufanye au usilifanye, uazimie au usiliazimie, ulitake au usilitake. Lakini kuna matendo ambayo ni matendo ikhtiyari, matendo ambayo una uwezo wa kufanya au usilifanye. Na wewe kufanya na kutolifanya ni mutasawi nisba, ni wewe mwenyewe uamue ufanye au usifanye. Na miongoni mwayo ni kama masala ya kiibada, ni kama saumu, ni kama swala. Mtu anaweza kuswali, vile vile anaweza asiswali. Lakini al-azmu, kuamua kutenda kitu, nyuma yake ambaye ndo nia sasa tunasema huwa al-azmu ala itiyani al-fi'l. Hii al-azmu nyuma yake inakuwa kuna stages ambazo unazivuka mpaka ufikie kuazimia kutenda kitendo. Moja ya stage ni kwamba ufikirie kwanza kile kitendo. Kama ni saum, kama ni swala, kama ni zaka, ufikirie kwanza kile kitendo. Kisha ukisadikishe kile kitendo na kiwe kinaendana na haja zako za kibinadamu, kwamba wewe unaona hiki kitu kina manufaa, hiki kitu kina faida kwangu mimi katika maisha yangu. Baada ya wewe kuona kitu kina faida, unakuwa na mail, unavutika na lile jambo, unakuwa na mail na shauku na lile jambo. Ukitoka kuwa na mail na shauku na lile jambo, ndipo inapokuja sasa nini? Al-azm, irada, ikhtiyar, unaamua kuliendea lile jambo. Unapoliendea lile jambo, huenda hizi stage nyuma usiwe unazifikiria, wakati mwingine zinakuja tu wakati mmoja unatenda kitendo, lakini hizi stage zipo siku zote. Kwa hiyo una kitendo cha kufunga lazima kiwe kina azmu, ukusudie kukiendea kile kitu kwa khiari yako, isiwe umelazimishwa usile. Umefungwa kwenye chumba ukanyimwa chakula ukakosa maji kuanzia alfajiri mpaka magharibi, jua limezama, ukasema kwamba umefunga. La, umebaki na njaa habibi, hukufunga. Kufunga uwe una mail, una shauku na lile jambo. Hii ni sehemu ya kwanza ya taarifu. Lakini sehemu ya pili ni bida'il qurba. Hii maili pia na huu utayari wa kufunga pia vile vile iwe ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba mtu kwa sababu mpenzi wako kakuacha, una stress za kuachwa, umeshindwa kula, ulipoacha kula kuanzia wakati ule wa alfajiri mpaka jua limezama, kwa kuacha kwako kula ukasema kwamba umefunga. La, huku si kufunga kule ambako Allah subhanahu wa ta'ala anapataka, bali kufunga na huku kuacha kula au kutanawal muftirat iwe ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo nia ambayo inakusudiwa katika taarifu za maulama. Sasa katika masala haya tunaingia baada ya kuonyesha hakikatun nia, nia kwamba ni ipi. Kuna ikhtilaf baina ya maulama kwamba nia ni lazima itamkwe au nia ni amrun irtikazi, kwamba ni jambo linakuwa tu mtu uko nalo katika nafsi yako, Kiasi kwamba mtu akikuuliza kwa nini umeacha kula, unasema mimi nimefunga qurbatan ila Allahi ta'ala, ndiyo maana sili. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa si multafit, wanaita nia irtikazia. Na si lazima wakati wote uwe unajikumbusha katika nafsi yako kwamba mimi nimefunga. Una nia, una ile nia unaileta katika moyo wako kwamba mimi nimefunga, kwa hiyo naacha hiki kitu kwa sababu nimefunga masaa yote. Si ulazima, japo inatakiwa mwanzo pale alfajiri inapoingia kabla ya swala ya subh uweke nia, uhudhurishe ile nia, wanasema ni aula. Ulete, ujue kwamba kuanzia sasa hivi naacha kula, naacha kufanya kile ambacho kinabatilisha saumu, kama ni kufanya tendo la ndoa, naacha kama labda ni kufanya irtimas, kuogelewa, kuzamisha kichwa, kama ni kujitapisha, na yote yale ambayo yanafunguza kuanzia kabla ya alfajiri kwa wakati kidogo. Hii inaitwa nia ikhtaria, unaileta katika nafsi yako kwamba kuanzia sasa hivi mimi nimefunga, na inaendelea mpaka jua linapozama, usiku unapoingia. Katika nia hii ikhtaria au irtikazia, hizi ndizo rai mbili ambazo zimetokea ndani yake ikhtilaf, kwamba lazima masaa yote ujikumbushie, kila dakika ujikumbushe kwamba mimi nimefunga, ile nia uihudhurishe katika nafsi yako, au la, inatosha tu kwamba mimi nimenuia toka mwanzo wa Ramadhani kwamba nitafunga mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa hiyo siku zote nikiamka asubuhi najielewa kwamba mimi nimefunga, si lazima nihudhurishe ile nia masaa yote. Lakini kuna kauli nyingine ambazo ni dhaifu, bali ni ihtimal kwamba unatakiwa uitamke nia. Taban, huenda katika jamii zetu tumekuwa tukishuhudia watu wakinuisha watu. Katika moja ya makosa ni watu kunuisha watu wengine. Nia ni azmu, ni mtu mwenyewe kuwa na khiari ya kutaka kufanya lile jambo, aliendee lile jambo la ibada, ajue umuhimu wa ile ibada. Si wewe umuhifadhishe nia uanze kumwambia nawaitu nawaitu, saumu ghadi saumu. Hii siyo nia. Nia anatakiwa mtu awe naye katika moyo wake, na hapa ndipo inapokuwa ibada. Baada ya kugundua sasa kwamba nia ni nini, tunaenda katika masala nyingine ambayo ni suali lingine pia vile vile, kwa sababu tunaenda kwa mfumo wa maswali kwamba hakika ma huwa haqiqatun nia. Suala la pili tunajiuliza tarkul muftirat, kuacha zile muftirat, kuacha kula, kuacha kunywa, kuacha kuogelea kwa ukazamisha kichwa al-irtimas, kuacha al-istimna, kuacha kujitoa manii kwa mkono wako ambaye ni miongoni mwa muftirat. Hizi kuziacha, je, kuna ulazima wa kuziacha kwa sharti ya kwamba nimeazimia mimi mwenyewe kuziacha kwa khiari yangu, naamua kuacha hizi muftirat au la? Hili ni swali, jawabu lake linahitaji mukaddima, linahitaji utangulizi. Utangulizi wenyewe ni kwamba al-ibadat ala nawain, ibada ziko kwa aina mbili. Kuna ibada zinaitwa ibadatin fi'liya wa ibadati alfa'iliya. Kuna ibada ambazo zinatawakaf Kupatikana kwake kunakuwa ni kwa kutenda yule mukallaf kitendo kwa irada yake, kwa maamuzi yake. Mfano swala au zaka, wewe utakapoamka ukafanya vile vitendo, ukanuia, ukaamua kurukuu, kusujudu, kusoma, unatenda vitendo. Alafu kuna ibada zingine si kutenda vitendo, yaani wewe hupatishi vile vitendo fil kharij, bali unaondoa vitendo ambavyo ulikuwa una uwezo wa kuvitenda. Mfano saum. Saum huwa alkafa anil almuftirat, kujizuia kufuturu, kujizuia kula. Ina maana kula ni kitendo. Kwa hiyo kinachotakiwa kwenye saum, usifanye kitendo cha kula. Usipokuwa umefanya kitendo cha kula ukajumlisha na qasdul qurba, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo saum. Hii inaitwa ibadatun fa'iliya, so ibada fi'liya. Hizi ibada mbili maulama wanasema katika ibadatul fi'liya allati tatawaqaf tahaqquqihi fil kharij ala suduri fi'lin min almukallaf, ni lazima, wanasema ibada hizi ni lazima, hizi ibada ambazo zinataka utende kitendo lazima iwe ni bi ikhtiyar wal azm, uwe umeamua kutenda kile kitendo, unakuwa unakusudia kufanya kile kitu, usiwe kuna ijbar, bali unaambiwa katika hii ibada inatakiwa uikusudie. Lakini kuna ibada zingine zinaitwa ibadatun turukia au ibadatun alfailiya. Hizi wewe unatakiwa uache baadhi ya vitu, kama kwenye saum anasema katika hili si sharti uwe umeazimia kuacha vile vitu, bali ni sharti uviache vile vitu, liyatahaqaqu tark, uache vile vitu ambavyo vinafuturisha, lakini ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda mtu akasema itakuwaje unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala alafu vile vile haukufanyaje, hauna azmu, hauna ikhtiyar. Mfano mtu amelala katika mwezi wa Ramadhani, katika vitu ambavyo vinaondoa ikhtiyari ni kulala. Ule usiku wote mpaka asubuhi imeingia, mpaka magharibi ikafika, mtu akiwa amelala na tayari ana nia irtikazia kwamba mimi nafunga mwezi wa Ramadhani wote, si kwamba kesho nikiamka nitakuwa ni muftir. Na hata lau nikiamka labda saa 7 au saa 6 asubuhi, saa 6 mchana, nikiamka naendelea kuacha muftirat, sitoweza kula, sito kunywa. Kwa hiyo ana nia irtikazia ya kwamba yeye anafunga. Kwa hiyo haina ulazima awe anakusudia kuacha, hata kama ataacha si kwa khiari, bali alikuwa amelala, hii haibatilishi saumu yake, bali saumu yake inaendelea kuwa iko sahihi. Hizi ni ibadat zinaitwa ibadatin turukia. Hizi si lazima kuacha zile muftarat iwe ni kwa dai al-ikhtiyar wal azm. Kwa leo nafikiri mpaka hapa tutakuwa tunaishia, lakini ningependa tusome katika kitabu ambaye ni Fatawa Masail cha Al-Allama Said Sistani akielezea katika masala ya nia, asema masala 970 Yu'tabaru fi sawm alladhi huwa min alibadat, saumu ambaye ni miongoni mwa ibada, alazmu alayhi, kuazimia kutenda lile jambo, ala nahwi yantabiq alayhi unwani taa, kwa jinsi ambavyo itakuwa ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa inaitwa huu ni utiifu wa Mungu. Si kwa sababu umeacha kula kwa sababu unataka upungue kilo, bali uache kula kwa sababu unataka kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yakfi kaun alazmu an da'i ilahi wa baqa'uhu fi nafs, takiwa tu una nia ya kufanya lile jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii nia ibaki, hii azmu ibaki kwenye moyo wako, hata kama itakuwa ni tul shahr, mwezi mzima unajua kwamba nitafunga. Walau irtikazan, japo ibaki azmu ile kwamba ni murtakiz fi nafs, kwamba mimi nimefunga, si lazima huwa unaihudhurisha kila mara kama vile tulivyosema. Wala yu'tabaru al-ikhtar ilayhi, wala haizingatiwi kuihudhurisha ile azmu yako, ile nia yako kwamba nimefunga, bali inatosha ile kwamba irtikaz, kwamba mimi nimefunga. Mtu akikuuliza kwa nini huli, ukasema nimefunga, hii inatosha kabisa kwamba wewe una nia ya kufunga. Wala yu'tabar dhammu al-ikhtar ilayhi bimaana i'tibari kaun al-imsak lillahi ta'ala wa in kana dhammuhu aula, wa in kana dhammu al-ikhtar aula, lau utaongeza katika ile nia al-irtikazia ile uliokuwa naye katika nafsi, ukawa kabla ya swala, kabla ya alfajiri kuingia, ukawa unahudhurisha ile nia kwamba mimi kuanzia sasa hivi naacha kula chochote, naacha kufanya tendo la ndoa, naacha kufanya chochote ambacho kinafuturisha kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aula. Wa in kana dhammuhu aula, kama la yu'tabaru istinada tarku al-mufattirat ila al-azm al-madhkur, vile vile hailazimishwi, kama vile vile hailazimishwi kuacha vile ambavyo vinafuturisha kwamba uazimie kuviacha vile vitu, kama nilivyoashiria mwanzo kwamba kuna ibadati tarukia, hizi si lazima al-azm kuviacha uwe umeazimia kuviacha, bali hata kama itakuwa umeviacha kwa sababu umefungwa, uko gerezani, hupewi chakula, ukalazimika kuviacha vile vitu, lakini lau ukivipata pia vile vitu utakuwa hauna haja ya wewe kula, kwa sababu utakuwa uko kwenye saumu, utakuwa umekusudia kufunga, walau irtikazan. Hii inatosha na wala haisababishi kwamba mtu ushindwe kufunga kwa sababu huna nini, huna ikhtiyari ya kuacha vile vitu, kwa sababu aliyefungwa hana chakula. Ikhtiyar unatakiwa kitu kiwepo ili uwe na ikhtiyari ya kula au kutokula, lakini kile hakipo, wewe ni majbur kwamba usile. Lakini pamoja na hali hii, ukiacha kula bado saumu yako vile vile haina tatizo, inasihi. Kama la yu'tabaru istinada tarku al-mufattirat ila al-azm al-madhkur fala yadhurru biwuqu'i as-sawm al-ajz an fi'liha, lau utakuwa huwezi kufanya zile muftirati kwa sababu huna kile cha kufuturisha, hii haidhuru kwamba uweze kushindwa kuazimia kufunga, bali kule kukosa kwako pamoja na kukosa si kwa khiari yako, lakini vile vile unaweza kubaki na saumu yako na ukawa umefunga. Na vile vile au wujudi sarif nafsani anha, kama au kuwepo na kizuizi cha kinafsi, kama ulikuwa na ugonjwa mfano, baada ya saa mfano labda saa 7 ugonjwa ule ukaondoka, unaweza kuendelea na saumu yako, japokuwa mwanzo ulikuwa umeacha vile vitu kwa sababu ya sababu iliyokuwa nayo katika nafsi yako, na ikakufanya uache, na haikuwa kwa khiari yako, bali ilikuwa ni kwa sababu ya maradhi, na haikuwa ile kukosa khiari kwamba ibatilishe saumu yako.
Insha Allah tumefikia mwisho. Tunasema tena, nia ni kuazimia kuacha zile muftirat kwa kusudi la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.